Kwa majina naitwa Lillian Daniel Kaale, natokea idara ya sayansi na teknolojia ya chakula, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tibalishe ni aina ya chakula ambacho kinamsaidia binadamu kupigana na magonjwa mbalimbali, kwa sababu chakula hichi kinakuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza kinga za mwili. Kinga za mwili zinapokuwa imara zinaweza kupigana na magonjwa ya aina yoyote. Kwa hiyo vyakula hivi tunavyoita tibalishe ni lazima viwe na mchanganyiko maalum ambao umepimwa kisayansi na kitaalamu na kuhakikisha kwamba virutubisho vile ambavyo tunavihitaji kwa ajili ya kupigana na magonjwa fulani fulani. Kwa mfano kama tukiongelea magonjwa ya kensa, tukiongelea magonjwa ya moyo, tukiongelea magonjwa ya kisukari pamoja na corona ambayo imetupata sasa hivi, ambayo ni janga kubwa sasa hivi duniani kote, sio Tanzania tu. Tunatakiwa tuanze kuongelea masuala ya tibalishe. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza tujue kwamba tibalishe sio dawa, lakini ni chakula ambayo vimekuwa na virutubisho muhimu kwa ajili ya kupigana na dalili ambazo zinaonekana kwamba huyu mtu ameathiriwa na ugonjwa wa corona au ameathiriwa na ugonjwa fulani fulani. Kwa mfano, tukiongelea vitamini ambavyo vinaitwa vitamini C ambavyo viko kwa wingi kwenye malimao, kwenye tangawizi, kwenye ndizi na kadhalika. Hivi vitamini vinazalisha kitu kinachoitwa antioxidant. Hii antioxidant ni muhimu sana kwa sababu inazalisha chembe-chembe nyeupe, white blood cell. Kwa hiyo hizi white cells zinasaidia kupigana na magonjwa kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo tunapokula vile vyakula tunasema tunakula kama tiba mbadala kwa sababu inazalisha vitamini C ambayo ni nzuri sana katika antioxidant, ambao ndio uzalishaji wa chembe chembe nyeupe. Tukienda mbali zaidi sasa, tukiwa tunaongelea hii tibalishe ambayo sasa inapigana na magonjwa mbalimbali kama corona. Na corona tumeona kabisa ni tule vyakula ambavyo zinaweza kuzalisha zile seli nyeupe kwa wingi, ambazo hizi seli nyeupe ndo zinapigana na magonjwa. Lakini pia tule vyakula ambavyo vinazalisha zinki kwa wingi, ambazo zinaweza kwenda kupigana na kile kirusi, kinakata ile kitu kinachoitwa DNA, kinaikata na kuizuia isizaliane kwa wingi na kuzuia ule ugonjwa na kufanya huyu mdudu ambaye anazalisha nani awe asiweze kumzuru huyu binadamu na kumfanya aweze kupoteza maisha au kuugua kwa kiasi fulani. Kwa hiyo kwa kifupi, tibalishe ni mbadala wa tiba ya kuzuia magonjwa. Tuseme ni chakula ambacho kinakuwa na virutubisho muhimu kwa ajili ya kuimarisha kinga za mwili, na hizi kinga za mwili zinapokuwa imara zinaweza kuzuia magonjwa mbalimbali kama corona, kama magonjwa ya moyo, kama magonjwa ya kisukari na magonjwa mengine mengi. Na dunia sasa hivi tunakoelekea, tunakwenda kwenye dunia ya kuangalia ni jinsi gani tunaweza kutumia dawa za traditional medicine kwa ajili ya kuzuia magonjwa mbalimbali. Kwenye idara yangu kuna kitu tunachokiita functional foods and nutraceutical. Functional food ni vyakula ambavyo vinakuwa na virutubisho zaidi ya vile ambavyo tunaziita basic nutrients, vile vya kawaida, virutubisho vya kawaida. Kwa mfano ukichukua maziwa utakuta ina protein, utakuta ina some minerals kama calcium, potassium. Lakini nikichukua maziwa nikasema nataka nifanye kitu kinachoitwa fortification, yani ninaongeza labda chakula ambacho kina virutubisho vingi kama moringa for example. Kwa mfano nachukua moringa, ninachukua juisi ya moringa kidogo nachanganya kwenye yale maziwa, Alafu nikichanganya, maana yake nafanya kitu kinachoitwa fortification. Maana yake nimezalisha kitu kinachoitwa functional food. Yaani hiki chakula ni zaidi ya vile virutubisho ambavyo ni vya kawaida. We say beyond the basic nutrients. Na kinamsaidia binadamu. Na lengo letu kubwa unakuta tunajikita katika kuhakikisha tunaimarisha kinga za mwili za binadamu ili kuzuia magonjwa kadhaa kadhaa. Tukija kwenye nani ya pili ya nutraceutical. Nutraceutical ni vyakula ambavyo vinakuwa na madawa. Kwa hiyo sisi tunachofanya, tunafanya extraction, tunatoa hizi bioactive material kutoka kwenye hivi vyakula, alafu hizi bioactive material tunazitumia kama dawa mbadala wa kumsaidia binadamu aweze kupigana na magonjwa fulani fulani. Kwa hiyo sasa unaona sasa kwa jinsi gani chakula ni muhimu sana, na hatutaacha kusema kwamba let food thy medicine and let medicine thy food. Acha chakula kiwe dawa yako na acha dawa yako iwe chakula. Usikubali kusubiri kuugua. Chukua hatua, hakikisha unakula chakula ambacho kinakuwa na virutubisho vya kutosha ili kinga zako za mwili ziwe vizuri na ziweze kupigana na magonjwa mbalimbali kama ya corona, magonjwa ya moyo, kansa ambayo ndio inasumbua watu sasa hivi duniani na magonjwa mengine mbalimbali.